Habari mpenzi mtazamaji wa Darcity Online TV. Niliyekuwa hapa mbele yenu naitwa Adam Leo, wengi wamezoea kuniita Prince kama vile unavyoniona kwenye series ya Moyo. Nipo mbele yenu hapa kuwapa taarifa ya kuwa leo ndiyo siku ambayo tunarusha episode ya mwisho kabisa katika mfululizo wa vipindi vyetu vyote vya series ya Moyo tulivyoanza kuanzia episode ya kwanza. Leo tunahitimisha kwa kurusha episode ya mwisho. Hivyo basi nichukue nafasi hii nikiwawakilisha wenzangu wote ambao tumeshirikiana kikamilifu kabisa kuikamilisha episode hii kusema asante na kukushukuru wewe uliyekuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka leo tunafikia hatua ya kuhitimisha episode ya mwisho. Pia nikukumbushe kuwa mwisho wa series hii ni mwanzo wa series nyingine nzuri kabisa ambayo sisi Darcity tunakuletea wewe mtazamaji wetu, na nipo hapa kushare na wewe. Zipo series mbili. Kuna series ya kwanza inaitwa Kinyozi, ambayo hiki ni kisa cha mapenzi, lakini pia kuna series ya pili inaitwa Mke na Dada Bora Nani. Hiyo ni ya kifamilia, nadhani hata jina lake pia linajieleza. Hivyo tunatoa nafasi kwako wewe mtazamaji ambaye umetazama Moyo kuanzia mwanzo mpaka tumefika mwisho leo hii, kuchagua ni series ipi kati ya hizi mbili ambayo ungetaka uanze kuiona sasa hivi kwenye channel yako. Majibu yako tunataka kwenye comment section hapo chini. Andika jina la series unayotaka, kama ni Kinyozi au kama ni Moyo, ambayo wiki ijayo itaanza kuruka. Tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Enjoy episode yetu ya mwisho. Delillah. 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 Delillah.
Ulimwengu mwingine. Unataka lipi hapa?
Babu, nipeleke tu huko.
Au uko tayari kwenda ulimwengu mwingine, si ndio?
Ndiyo babu.
Haya, nisubiri sasa. Sogea. Sogea hapo hapo. Sogea. Haya. Sasa huu ndio ulimwengu wako utakaoishi. Sio hapa tena. Utakuwa unaishi, watu wanakuchotea maji mpaka mwisho wako. Umetaka mwenyewe. Sina mchezo, mimi ndo msisi wa Msisili. Hapa Kibaha wote wananijua. Sasa wewe watoto zangu watakuchotea maji mpaka unachakaa. Pumbavu. Haya, na hapa ndio kwenye makazi yako. Utaishi hapa. Fanya mchezo wewe. Nasikia Anita nani, nasikia mwana yupo, nasikia nani, nasikia mwana yupo, Anita nani, nasikia Anita nani, nasikia mwana yupo, Anita nani, nasikia mwana yupo, Anita nani, nasikia mwana yupo, Anita nani, nasikia Anita nani, nasikia mwana yupo, Anita nani, nasikia mwana yupo, Anita nani.
Amekufa.
Prince, umeua. Prince, umeua.
Mimi sijaua.
Prince, umeua.
Sijaua Gabriel. Nimetoka kazini, nimerudi nimeikuta hii hali bro. Sielewi chochote na wala sihusiki na chochote pia.
Prince, katika mazingira haya hapa wewe ndio unaonekana uliofanya haya mauaji.
Mimi sijafanya mauaji.
Umefanya Prince.
Sijafanya.
Prince, umeua.
Mimi nawezaje kufanya mauaji kwa Delillah? Eh? Mimi sihusiki na chochote. Nimetoka kazini nimerudi nimeikuta hii hali brother.
No.
Ha?
No Prince.
Kuna
Wewe ndio uliofanya haya mauaji, hakuna mwingine.
maana yangu mimi kukupigia simu wewe ni hii hapa. Tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukalitatua hili tatizo.
No.
Lakini sio wewe kuanza kunilaumu mimi.
No Prince.
Wewe unaponilaumu mimi unakosea. Mimi unajua kabisa siwezi kuwa muuaji na wala sina hizo tabia za kiuaji. Sasa hivi unakuja kuniambia mimi nahusika vipi?
Mimi usinihusishe na jambo lolote kuhusu haya mauaji. Please.
Tuangalie jinsi gani tutatatua hili tatizo, sio kuniacha.
Prince. Siwezi nikakusaidia kitu chochote kuhusu haya mauaji.
Kwa hiyo unanikataa.
Prince, nakukataa.
Unanikataa Gabriel.
Prince, mimi siwezi nikakusaidia lolote kuhusu.
Lakini unakumbuka kuwa wewe ndio ulionishauri mpaka mimi nikaanza kuishi na huyu mwanamke.
Hapana Prince.
Unakumbuka kuwa wewe umenifanya nimemwacha mke wangu nimekuja kuishi hapa. Alafu leo unaniambia kuwa unanikataa, unanikataa katika misingi ipi?
Hata kama Prince. Lakini kama ungelikuwa humpendi, kwa nini umemuua?
Mimi nimekupigia simu wewe tujue ni jinsi gani tunaweza tukalisolve hili tatizo.
Prince. No Prince, mimi siwezi nikakusaidia lolote. Siwezi nikakusaidia lolote mimi.
Kwa hiyo una
Tena Prince, naomba usahau kwamba mimi nilishawahi kuwa rafiki yako. Na tena usahau kwamba ulishawahi kuwa na rafiki Gabriel. Prince, mimi sio rafiki yako tena. Prince, sahau kwa hilo.
Gabriel.
Baki na maisha yako.
Gabriel.
We Maimuna, we Makata, mizimu ya Lamu, mizimu ya Unguja, nawaita, nawaita.
Kila kitu kitakuwa sawa. Nimekuja Makata wa Makatani. Acha bunye. Acha bunye. Kamata hichi. Mwanalizombe. Wa Mloganzila. Tunamfungua binti huyu. Chochote alichofanyiwa kikapone. Kitakuwa sawa. Umeona? Haya ndo matatizo. Tiba yake inapanda na anapona huyu. Wakunyumba, wakulu, majini, Makata, mponesheni binti huyu. We mwana tulia. We mwana we tulia, tulia, tulia. We mwana we tulia. Ocho bunye. Ocho bunye. Amekwisha pona. Nyanyuka mama. Nyanyuka. Mwacha nyanyuke mwenyewe. Kamata hii. Nyanyuka. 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 Buheri wa afya. Nyanyuka kwa nguvu zako mwenyewe. Nyanyuka, nyanyuka. Binadamu wabaya sana. Nyanyuka kwa nguvu zako.
Awe mwana we, ale mwana we, awe mwana we, ale mwana we, we mwana we, ale mwana we.
Huyu ni mzima. Pasua chini. Pasua hilo yai. Sema mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Mabaya yasinikute.
Mabaya yasikute.
Na jicho la usuda lisinipate.
Na jicho la usuda lisinipate.
Vunja chini.
Wamesambaratika.
Karibu.
Naomba nisamehe mke wangu. Ni shetani tu alinipitia.
It's okay. It's okay, Prince. Nakuelewa. Najua kila kitu. Najua kila kitu kilichotokea. Nafahamu kuhusu njama za Gabriel na hata kuhusu yule mwanamke pia. Najua kwamba ukuwa wewe mume wangu. Najua kwamba mume wangu alikuwa ameshaondoka muda mrefu. Kuna mtaalam aliniambia kuhusu yote hayo, na kwa rehema za Mwenyezi Mungu yameisha na umerudi. Umerudi Prince wangu. Basi basi. Nimepona mume wangu. Naweza kutembea tena. Naweza kusimama mume wangu. Natembea tena Prince. Karibu.
Wewe ndo Prince?
Ndio mimi.
Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Amefanya nini?
Maelezo yote utayajua kituoni.
Prince.
Nisubiri.
No.